Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa Africa TV. E bana, utapata stori nyingi sana kutokea hapa Africa TV. Hii ndio channel yako namba moja hapa Africa. Channel ambayo kiukweli mafans wengi wanaipenda kusikiliza stori zake kutokea huku Africa TV. Bwana, tuna mastori mengi sana. Bwana, kama ni mama, kama ni baba, hakikisha unaacha chochote unachokifanya unasikilizia Africa TV kwa sababu huu ndo mchongo wa Upper Town. Bwana, this is Africa TV. Ukweli na uhakika unaupata kupitia Africa TV. Ladies and gentlemen, welcome again. Africa TV, channel yako pendwa kabisa. Bana, kama hujafanya kusubscribe channel yetu kule YouTube, bwana, nenda kasachi Africa TV, ikija usubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata channel yako pendwa ya Africa TV. Ladies and gentlemen, leo nimekuandalia bonge la msosi, bonge la biriani kutokea hapa Africa TV. Msosi ambao msikilizaji wetu ukienda kusikiliza utakuwa na siku njema sana. Hii ni kutokana na Africa TV. Bwana, Africa TV inaongeza nguvu za kiume ukisikiliza. We mwanaume yoyote unaichukua time kusikiliza Africa TV, na mwanamke ambaye unachukua time kusikiliza Africa TV, bwana, penzi lako litazidi kuimarika na litazidi kuchanua kutokea hapa Africa TV. Ladies and gentlemen, naitwa Mike Dazen kutokea hapa Africa TV. Ndo mtangazaji wako pendwa na ikuletea vipindi vyetu kutokea hapa Africa TV. Bwana, this is Africa TV, Mike Dazen. Ndo leo mtu ambaye anahusika kukuletea story ambayo inamuhusu star nguli wa Tanzania na si mwingine ni Diamond Platnumz aka Chibudi Chibude aka Simba. Huyu jamaa ana majina mengi sana. Kutokea hapa Africa TV tutakuwa tunakuletea taarifa zake. Bwana, ikumbuke tu kuna issue ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusu aliyekuwa msemaji wa Simba na si mwingine ni mheshimiwa Haji Manara huyu. Bwana Haji Manara jana tuliona alikuwa na press conference, alikuwa na kikao chake na waandishi wa habari. Tuliona kule ndani alizungumzia mambo mengi sana ambayo yaliyemkumba kipindi akiwa kwenye klabu ya Simba. Na tuliona alimtaja kama Diamond Platnumz naye pia alihusika kwenye mchongo huo kwa namna moja ama nyingine. Anasema CEO wa Simba na si mwingine ni Barbara. Barbara bana kiukweli amezua tafarani sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na kwamba kile ambacho alikisema Haji Manara kwamba Barbara kiukweli alimfanyia kitu ambacho sio cha kibinadamu kabisa, na akaamua kufanya yote mpaka yeye kuamua kuondoka, sio kwa kupenda ila ni kwa ajili ya Barbara. Na alizungumzia mambo mengi sana, labda naweza nikakukumbusha vitu vichache sana ambavyo Haji Manara alivilalamikia, alimlalamikia CEO wa Simba. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz, naweza nikarelate na hii story hapa kidogo, ukanisikiliza. Diamond Platnumz bana, tunajua huyu ni shabiki nguli kabisa wa Simba, na tuliona kipindi kile Simba kipindi kile walivyokuwa wanatangaza msimu wao mpya, tuliona Diamond Platnumz ndo msanii ambaye alialikwa kwenye kutumbuiza show ile, na tuliona Diamond Platnumz aliwatengenezea Simba nyimbo ya Simba ile. Diamond Platnumz aliingia studio na kuandika, lakini cha kushangaza ambacho watu wengi walikuwa wakijui, jana Haji Manara amekizungumza hewani na kusema kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye ni mwema sana, na kipindi kile anaandika nyimbo yake kulikuwa na mizozo sana kuhusu jina la Haji Manara kutajwa kwenye hiyo nyimbo ya Simba, na kauli ilitolewa na Barbara kwamba hiyo nyimbo ya Simba asije akahusishwa kabisa jina la Haji Manara. Mtu ambaye anahusishwa kuongelewa kwenye hiyo nyimbo ni Mo Dewji tu, huyu tajiri ambaye kiukweli anaisaidia sana Simba. Huyu ndo alitajiwa tu kutajwa kwenye ile nyimbo, lakini kiukweli sio haki hata kidogo, maana watu wanasema kwa sababu gani Mo Dewji atajwe tu Manara asitajwe? Ile timu sio ya Mo Dewji bana, ile timu ni ya wana Simba. Manara Dhihirishia hilo na kusema kwamba Diamond Platnumz alipigwa onyo kali sana na kuambiwa asimtaje Manara kwenye nyimbo yake ambayo anaenda kuandikia wanasimba. Na Diamond Platnumz alionyesha msisitizo mkali na kukataa kukubaliana nao na kusema kwamba kama mnaweza kunipangia kitu ambacho nikiandike, mimi siwezi kufanya nyimbo hiyo na nitawarudishia hela yenu kabisa, sitaki chochote kutoka kwenu. Mimi hamwezi kunipangia niandike mashairi gani na nisiandike mashairi gani, niacheni kama nilivyo, hii ni taaluma yangu, nisiingilie hata kidogo. Na Diamond Platnumz aligoma kabisa kufanya hivyo na kuandikia wanasimba nyimbo ambayo kiukweli haitomtaja Haji Manara, na alionyesha msisitizo na kusimama na Haji Manara. Story kubwa ambayo ni trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Diamond Platnumz na yeye rasmi kabisa amejivua wanachama wa Simba na kusema kwamba yeye sio Simba tena. Hii ni kutokana na kwamba Manara kile alichofanyiwa na Barbara, tunaweza tukasema hivyo, na amekasirika sana na ameonekana akikasirika pakubwa sana. Hii ni kutokana na kwamba Haji Manara kile alichokuwa anafanyiwa kule Simba. Kiukweli Diamond Platnumz amemind kinoma noma na kuamua kujivua wana Simba. Hii ni kutokana na kwamba Haji Manara na yeye ameamua kukaa kando na kuachia wana Simba timu yao, ni kutokana na yote ambayo alikuwa anafanyiwa. Haji Manara amelalamika sana na kwenda mbali zaidi na kusema kwamba walifikia time na kumtrack simu yake na kutrack magari yake popote anapokwenda ili kufuatiliwa ni kujua ni kitu gani anakifanya, labda anairubuni Simba au labda anaenda kinyume na sheria za Simba the way wanavyomtaka wafanye. Na Haji Manara amelalamika pakubwa, amesema ameitumikia Simba kwa miaka zaidi ya 6 lakini hakuwahi kupewa mkataba. Alikuwa anapewa tu posho, vile anavyofanya kazi ndo venyewe analipwa. Na tumeona kwamba Haji Manara amefikia mbali na kusema kwamba ilifikia kipindi yeye mwenyewe alikuwa anajishauri sana kuachana tu na klabu ya Simba. Hii ni kutokana na kile anachofanyiwa, na alisema hizi do or die za Simba walizokuwa wanakutana na timu za nje pale kwa Mkapa, zile promo ambazo walikuwa wanazifanya kwa Simba na kuhakikisha wana Simba wanashinda, wanachukua pointi 3, watu wote ambao wanakuja kucheza na Simba uwanja wa Taifa. Yeye hakuwahi kulipwa hata chembe ya senti. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa anawekeza akili zake kuwa mbunifu, kuipambania Simba, kuhakikisha Simba inaenda mbali na inafanikiwa. Bwana Haji Manara, ukiangalia interview yake kiukweli inahuzunisha pakubwa, na Diamond Platnumz naye akaingilia kati na kusema kwamba yeye sio mwana Simba tena, ameamua kujivua wana Simba. Na sio Diamond peke yake ambaye amesikitishwa na hichi kitendo, ni watu wengi sana. Kama mimi mtangazaji wa Africa TV Mike Dozen, pia na mimi nimesikitika pakubwa sana. Kitendo ambacho Haji Manara alichofanyiwa kiukweli sio sawa hata kidogo. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, nikuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia hapa Africa TV. Bwana, thank you for your time, asante kwa kunisikiliza. Bwana, endelea kutune, endelea kusikilizia Africa TV, utapata vitu vingi sana. Bwana, thank for your time. Asante kwa kunisikiliza.